Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe sala unayotakiwa kujifunza kuisoma kila siku saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Saa 12 za asubuhi, saa 9 mchana na saa 12 za jioni. Sala hii una uwezo wa kuisoma kwa kutumia mbinu hizi tatu. Aidha unaweza uisome mara 9, mara 7 au mara 3. Hizo kwa nini namba hizo? Hizo ni namba za Mungu. 3 ni Utatu Mtakatifu, 7 ni siku ya kumaliza kazi na kupumzika Mungu, 9 ni namba ya sala, namba ya kukamilisha. Yesu mwenyewe alikufa saa 9, lakini kwenye Biblia inasema saa ya saa 9, saa ya sala. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 na kuendelea, ambapo Yakobo na Yohana walikuwa wakipanda madhabahuni kusali. Kwa hiyo sala hii ya Baba Yetu, rafiki yangu, jitahidi, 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 kwa sababu hii ndio sala pekee ambayo tulifundishwa na Bwana Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Na sala hii hakikisha unaichambua kulingana na kipengele, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ombeni katika kusali na aminini umepokea na yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo sasa nataka nikufundishe namna ya kuisali kwa usahihi sala hii ili iweze kukuletea matokeo makubwa hapa duniani. Kumbuka maisha hapa duniani bila kujua mahesabu ya kiroho, kila wakati giza litakuwa linakusumbua, wachawi watakuwa wanakusumbua, maadui watakuwa wanakusumbua, hasara zitakuwa zinakusumbua, mambo mabaya yatakuwa yanakusumbua. Na wakati Mungu amekuomba akakupa kipawa na neema, akakupa Roho wake Mtakatifu, akakupulizia pumzi ya uhai, akakupa neema, akasema utatawala, utamiliki, utafanikiwa, utakuwa nyota. Lakini ukifuatilia maisha yako, mbona yanazidi kuwa mabaya? Kumbuka neno la Mungu limegawanyika katika vipengele viwili. Kwanza kuna ahadi za Mungu, lakini kuna sheria ya Bwana, kwamba ahadi zinapatikana pale tunapotimiza maelekezo na sheria ambayo Mungu ametupa. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema sikuja kuitangua torati, bali ni kuja kukamilisha torati. Na ndio maana akatupa tiketi ya imani. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Lakini pia Biblia hiyo hiyo ina vitu vikuu viwili, bado ina sheria na bado ina ahadi. Kwa hiyo tusipotimiza sheria ya Bwana, ina maana ahadi zake hatutozipata. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mkono wake haukupunguka usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kusoma kitabu cha Isaya 59:1-2. Lakini pia maandiko yanasema kwamba wote tumetenda dhambi na tukapungukiwa utukufu wake. Leo nataka anza kubadilika, anza kuelewa wewe ni nani, umekuja kufanya nini, na Mungu anataka uwe nani na upate matokeo gani hapa duniani. Mungu anapotoa kitu anahitaji ukifanyie kazi kilete matokeo. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, anakuambia imani pasipo matendo imekufa. Alivyotoa sala yake ya Baba Yetu, anahitaji tuiweke kwenye matendo ili iweze kuleta matokeo. Ukisoma Mathayo 6:9 mpaka 13, nataka nisome hiyo sala, alafu nitakufundisha namna ya kuomba maombi sahihi kulingana na hiyo sala, ili Baba wa mbinguni akusikilize hapo hapo, akujibu hapo hapo, upate matokeo hapo hapo. Maana maandiko yanasema ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Mathayo 7:7. Na kila ombaye upata, atafutaye huona, bishaye hufunguliwa. Kwa hiyo kumbe Mungu alishaandaa yoyote. Ndio maana pia ukisoma Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kutamka nitakuwa nimeshasikia. Tuanze tusome hii sala, nitakuelekeza namna ya kuiomba ili Mungu akutendee. Unaweza kuiomba kwa siku mara tatu, saa 12, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Unaweza uombe aidha mara 3 au mara 7 au mara 9, itategemea na wewe utataka kuomba mara ngapi. Yote hiyo inakubarika kiroho, Mungu atakubariki. Tuende moja kwa moja. Iko hivi.
Ukianza mstari wa 9 anakuambia Yesu akawaambia sasa wanafunzi wake walipomuomba awafundishe kusali, anasema hivi: sali hivi basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako na utukufu ni wako na hata milele. Amina. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Kwanza Mungu anahitaji tumsifu kwanza na tumalize kwa kumsifu na kumtukuza. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 100 inakwambia ingieni malangoni mwa Mungu kwa kusifu, nywani mwake kwa kumsifu na kumtukuza. Unaona? Ndio maana hapa anza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo anza kumtukuza Mungu na kumwambia Mungu ufalme wake, jeshi lake la malaika, jeshi lake la Roho Mtakatifu, jeshi lake la mbinguni, jeshi lake la wazee 24, jeshi lake la wenye uhai wanne, jeshi lote la mbinguni, ufalme wake yani uje, ina maana uweze kukulinda, uweze kukusaidia, ina maana unamtukuza na jeshi lake na ufalme wake, na unaliomba lishuke. Kwa hiyo likishashuka ni nini? Ina maana litatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa lazima umombe Mungu ili akupe neema ya kutimiza mapenzi yake. Wanadamu wengi hapa duniani kwenye kazi, biashara, huduma, tunajikuta hatumuulizi Mungu atupe kila alichotuumba tukifanye. Ndio maana tunafanya vitu Mungu havibariki. Lakini tunapoanza kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu atashusha neema, atatupa hekima, atatupa maarifa, atatupa busara, atatupa vipawa vya Roho Mtakatifu, na neema yake na Roho wake itashuka juu yetu. Ina maana tutafanya kazi yake kwa weredi wa hali ya juu. Lakini 11, mwambie Mungu tupe riziki yetu. Mwambie Mungu unataka nini? Unataka kipawa gani? Unataka uchumi, unataka fedha, unataka mafanikio, unataka ndoa, unataka watoto, unataka kumjua Mungu, unataka hekima, unataka maarifa, unataka kazi, unataka biashara, unataka akupe maarifa na adili. Mwambie chochote unachokihitaji Mungu atakupa. Baada ya hapo, mwambie Mungu akusamehe makosa yako na wewe uwasamehe watu waliokukosea. Mwambie Mungu nisamehe mimi mkosefu, lakini pia uwe tayari kuwasamehe wote waliokukosea na kumwomba Mungu akusamehe pale kama uliwawazia mabaya wale uliowakosea. Baada ya hapo 13, mwambie Mungu asikutie majaribuni. Mwambie Mungu akusaidie, akuepushe na shetani, akuepushe na yule mwovu, akuepushe na nguvu za giza, akuepushe na mapambano ya kichawi, akuepushe na kila chochote kinachotaka kukuangusha, kwa sababu majaribu yakija, muda mwingine usiposimama yanaweza kufanya utende dhambi, mwisho wa mwisho upoteze utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu mwombe. Ndio maana Yesu jaribu lilimtokea akapandishwa mlimani, lakini Roho wa Mungu kwa sababu alikuwa ndani yake aliweza kuepuka lile jaribu. Kumbuka Ayubu, jaribu lilimpata, lakini kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu hakuweza kukata tamaa. Chungulia mfano Daniel alipata jaribu, akina Meshaki walipata jaribu, lakini kilichowasaidia walikuwa na Roho wa Mungu. Lakini pia chukulia vizuri, Daudi alipata jaribu, lakini yeye aliweza kukiri baadaye akajirudi. Yusufu alipata jaribu. Emu angalia, kwa sababu ya Samson yeye hakutaka kutembea na Roho wa Mungu, alipopata jaribu alianguka. Suleiman baada ya kuasi Roho wa Mungu akaondoka, alipopata jaribu ya wanawake alikuja kuanguka kwenye dhambi ya kuabudu miungu wengine. Leo badilika rafiki yangu, leo anza kufata mafundisho hai ya kwenye maandiko ili Mungu atende kazi, apande mbegu yenye kuleta matokeo. Ndio maana Yesu akasema wale watu wanaosikiliza neno langu wakalitendea kazi watafananishwa kama yule mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, mvua ikanyesha, dhoruba ikaja, mafuriko yakaja, lakini msingi wake kwa sababu ni imara ukaweza kustawi isiweze kudondoka. Lakini akasema wale wanaosikiliza hili neno wasilifanye ni wanafananishwa na kama mtu aliyechukua akajenga nyumba yake kwenye mchanga, mvua zikaja, mafuriko yakaja, dhoruba zikaja, ile nyumba ikazoreka na anguko lake likawa kubwa kuliko kawaida. Leo anza kuelewa maandiko, anza kuyatafakari rafiki yangu. Lakini pia mwisho kabisa mwambie Mungu, inasema hivi, kwa kuwa ufalme wako, Nguvu ni zako na utukufu ni wako. Kwa hiyo Mungu mwambie, wewe nguvu ni zako, utukufu ni wako hata milele. Mimi sina mwingine ila wewe. Wewe ni Bwana, wewe ndio uliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Wewe ni Mungu ambaye ulitoa mwanae wa pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Wewe ni Mungu ambaye ulimpandisha Musa Sinai ukatoa amri zako. Wewe ni Mungu ambaye ulimpiga Farao kwa mapigo 7. Kuanza kujua nguvu za Mungu ni zipi. Anza kujua nguvu za Roho Mtakatifu ni zipi. Anza kujua nguvu za Baba yetu wa mbinguni ni zipi. Kumbuka Mungu nguvu yake ni upendo. Alitupenda sisi akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu yeye ni kiongozi ambaye alikubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo anatoa damu yake, akatoa jina lake na akatoa msalaba wake ili sisi tukombolewe. Lakini Roho Mtakatifu Yesu mwenyewe akamwacha kama msaidizi, kama mtu anayetuhurumia, kama mwalimu, kama mfundishaji, kama kiongozi, kama anayetupa siri zote za ufalme wa mbinguni. Ningependa uelewe vizuri, elewa namna ya kuomba hii sala. Mimi nakupa uhakika hii sala itabadili hatima ya maisha yako. Leo ukizingatia kujua siri kwenye Biblia, ukatembea na uhakika kwenye maandiko, ukafanya ishara za mbinguni, ukatembea kwenye mafunuo yanayoenda na neno la Mungu, nakupa uhakika uwe ni mtumishi, nakupa uhakika uwe ni muumini, nakupa uhakika uwe ni mtu yoyote duniani, utaweza kuona wokovu wa Mungu na utukufu wake kwenye maisha yake. Maisha yangu na kuombea kwa Mungu dakika hii akupe moyo uliovunjika, akupe roho iliyopondeka, inayotetemeka, inayosikiliza sauti ya Mungu. Upandwe kwenye udongo mzuri, utawaliwe fikra na Mungu, ukampende kuliko kawaida, ili mambo mazuri yaanze kuvutika kwako. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini pia maandiko yanasema, ukisoma Mithali nasema mjue sana Mungu, anakuambia pia mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia maandiko yanasema kwenye Mathayo anakuambia mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, na katika njia yako atayanyosha mapito yako. Mimi nataka nikwambie leo, anza kuamini. Nataka nikukumbushe kitu, usiache kutuma maombi 12, usiache kuzidi kumpenda Mungu, kusoma maandiko na kuwa karibu na Mungu. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kuchukua hatua ya kiimani, ya kiroho, ya kututafuta, ujifunze zaidi, upate maandiko, utembee katika neema ya Mungu, na Mungu azidi kufanya kazi ndani yako. Maisha yako hapa duniani, ukishaijua siri itakuweka huru na maisha yako hayatoteswa na kitu chochote hapa duniani. I love you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.